Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Bana ungana nami mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote bana kumshushia kichambo mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, nguru ya muziki wa taarabu huko visiwani Zanzibar. Hii ni baada ya mamake na Zuchu bana kumzungumzia mamake na Diamond kwa kile ambacho kinaelezwa kwa mitandao ya kijamii hivi sasa kumuhusu mamake na Diamond kujizalisha. Hii ni baada ya kuvujisha video clip pamoja na picha wakipigana mabusu hadharani yeye na Uncle Shamte siku ya juzi wakati wa happy birthday yake bana mama yake na Diamond. Sasa kwa kitendo hiki ambacho amekizungumza mamake na Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa, imeonekana kwamba kama vile imekuwa chukizo hivi kwa mamake na Diamond, kuonekana kwamba kwa nini amekuwa akimfatafata sana, kwa nini amekuwa akimzungumzia sana kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi mamake na Diamond alisha kumkataa mamake Zuchu kusema kwamba hakuwahi kuwa na ukaribu na mamake na Zuchu na wala haoni sababu ya yeye kuwa na ukaribu na mamake na Zuchu. Kubwa zaidi alifika mbali kusema kwamba hata mawasiliano yake hana, kwa maana kwamba hajawahi kuwasiliana na mamake na Zuchu. Sasa kwa kitendo ambacho alikizungumza mamake na Diamond, kiukweli kilionekana kwamba kama vile akimkataa hivi mamake Zuchu, na mamake Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe imeonekana kwamba kama vile amekuwa akijipendekeza sana kwa mamake na Diamond. Ukitaka kuamini hilo, fuatilia kupitia kurasa zao za Instagram. Mamake na Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa bana amemfollow mamake na Diamond, lakini pia hata Zuchu mwenyewe naye amemfollow mamake na Diamond, lakini mamake na Diamond hajawahi kuwafollow hata siku moja mamake na Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kama vile amekuwa akijikomba komba sana kwa mamake na Diamond, kwa kwamba mamake na Zuchu amekuwa akijinyenyekeza sana na kujikomba komba kwa mamake na Diamond kutokana na mwanae kuwa anafanya kazi na mzee mzima Diamond. Huenda kwa labda wanataka kutengeneza peace ili mamake na Diamond asije kaja akamind kufikia hatua labda akachukia vya kutosha kumwambia Diamond amfukuze Zuchu pale Wasafi, wataishi maisha gani? Sasa kwa kitendo ambacho amekionesha mamake na Diamond cha kuvujisha video clip pamoja na picha akiwa na mumewe Uncle Shamte kuchapana mabusu hadharani, kiukweli kilimkwaza sana mamake na Zuchu kuonekana kwamba wawili hawa bana watoto zao wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Kwa hiyo akizungumziwa vibaya mamake na Diamond, huenda kwa labda hata mamake na Zuchu pia bibi ya DJ Omar Kopa akajisikia vibaya kwa sababu mamake na Diamond ndio mamake na Zuchu. Kwa hiyo kitendo kile bana kilimchukiza sana mamake na Zuchu. Lakini kwa mamake na Diamond inaonekana kwamba kitendo cha mamake na Zuchu bana kuchukia, inaonekana kwamba kama vile anaendelea kujipendekeza tu kwa mamake na Diamond, kana kwamba anachukia kwa vitu ambavyo vimuhusu. Kitu ambacho alikijibu mamake na Diamond, labda tu nikusogezee mpenzi Farubo Media, huenda kalaba ukupata kuisikia hii interview ambayo amezungumza mamake na Diamond kumzungumzia mamake Zuchu baada ya kumtolea maneno machafu kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba anajidhalilisha, kwa maana kwamba ana watoto wakubwa tu, lakini pia ana wajukuu ambao wanafahamu haya ambayo ameyafanya, anawafundisha nini mamake na Diamond. Kitu ambacho alijibu ni kwamba maisha yangu yatabaki kuwa yangu tu, naomba mnikome, kwa maana kwamba kama mmekosa wanaume wa kutamba nao kwa mitandao ya kijamii, basi fanyeni mambo yenu, kwa sababu nilichagua kuishi maisha yangu kulingana na mimi binafsi ambavyo naona, na mimi ni mtu mzima, siwezi kupangiwa kitu ambacho natakiwa kufanya, na naelewa mipaka yangu, kwa maana kwamba wapi nitazidisha, wapi nitapunguza. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nakifanya naona kwamba kwa upande wangu kipo sahihi, kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao wanazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui nimeachika kwa Uncle Shamte, na huenda ikawa labda walitaka mimi niachike kwa Uncle Shamte, lakini ukweli ni kwamba nimefanya vile kuadhirishia kwamba mimi na Uncle Shamte tutaendelea kuwa wote siku zote, na wala siwezi kuachana na Uncle Shamte hata siku moja, na wala mimi siwezi kuishi single kama hao wengine ambao wamekuwa wakiishi single, akimtagi mamake na Zuchu, kwa maana kwamba ni muda mrefu mpaka hivi sasa tokea achana na babake na Zuchu, yuko single mpaka hivi sasa, mpaka kufikia hatua mamake na Zuchu alishakuzungumza kipindi fulani hivi kusema kwamba anatafuta mwanaume ili aweze kuishi naye, kwa maana kwamba masuala ya kuwa single yamemchoka. Kwa hiyo mamake na Diamond aliamua kuanza kumjibu mamake na Zuchu kwa hiko ambacho alikizungumza, kuonekana kwamba kama vile mamake na Diamond anajidhalilisha kwa mtu wa kijamii baada ya kuposti hizo picha pamoja na video clip na kumwambia kwamba hivi sasa bana tunaenda kidigitali, kwa hiyo kama huko kwenye analog endelea kubaki huko huko, kwa haya ambayo ninayafanya ni mambo ya kawaida sana, na utaendelea kuwa single siku zote kutokana na kushindwa kuishi vizuri na wanaume. Ni kauli ambayo pia amezidi kuisisitizia mamake na Diamond, kumshushia kichambo mamake na Zuchu kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile amejaribu kufuatilia na kuingilia maisha ya mamake na Diamond kwa hii video pamoja na picha ambazo amezivujisha yeye na mumewe Uncle Shamte wakichapana mabusu hadharani siku ya juzi kwenye siku ya happy birthday ya mamake na Diamond bana. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki bana wanashindwa kuelewa kwa nini kuna hizi vuta nikuvute baina ya mamake na Diamond na mamake na Zuchu, wengi wakiamini kwamba huenda kwa labda ameamua kutengeneza tu hizi trending ili waweze kuzungumzia kwa mitandao ya kijamii. Hakuna ugomvi wowote wala hakuna bifu lolote ambalo linaendelea baina ya mamake na Zuchu pamoja na mama.
Yake na Diamond, lengo la nia kutengeneza attention ili watoto zao wazidi kufuatiliwa, wazidi kufanya makubwa kwenye industry ya muziki wetu hapa Bongo, sababu kuna kipindi fulani hivi hata Diamond alishakuzungumza kusema kwamba hutaweza kupata ukweli wowote wa maisha ya Diamond, hutaweza kupata ukweli wowote wa maisha ya Zuchu kwa kupitia wazazi wao. Kwa hiyo hata yale ambayo wamekuwa wakiyafanya wazazi wao, Diamond na Zuchu wamekaa kimya kwa sababu wanafahamu ya kwamba kile ambacho kinafanyika ni kitu cha kutengeneza. Ingekuwa sio kitu cha kutengeneza, basi Zuchu angeweza kumzungumzia mama yake kwamba aache kumzungumzia mama yake na Diamond kwa sababu yeye anafanya kazi na Diamond, lakini pia hata Diamond angeweza kumwambia mama yake ya kwamba aache kurushana maneno na mama yake na Zuchu kwa sababu anafanya kazi na mwana, kwa sababu huenda ikawa labda ni swala la uzalishaji, lakini wameamua tu kukaa kimya kumaanisha kwamba haya mambo ambayo wanayafanya ya kuanza kutengeneza vita kwa mitandao ya kijamii ni masuala ambayo wameyatengeneza wao wenyewe ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba itafikia wakati Wasafi kwa ujumla hawataweza kufuatiliwa kwa sababu kila ambacho wanakifanya kinakuwa ni swala tu la trending ili waweze kujitafutia umaarufu na kuendelea kukuza kelele zao za mziki hapa Bongo. Na hata juzi kati hivi walivujisha taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba sijui mwanadada Ali amerudi Wasafi, lengo la nia kurudiana na Diamond, mpaka mama yake na Diamond kuanza kumsifia Ali, sijui kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao amekuwa akiwapenda, lengo la nia tu kutengeneza hizi attention. Kwa hiyo familia nzima ya Wasafi bwana wamekuwa wakiyatengeneza haya mambo ili waweze kujipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, wala hakuna beef lolote ambalo linaendelea, kwa maana kwamba Diamond alishakuweka wazi kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wabunifu sana, ndio maana ni ngumu sana kudrop kwenye swala la muziki kutokana na haya ambayo amekuwa akiyatengeneza kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unaweza kudrop ya comment hapo chini kuamini kwamba mama yake na Zuchu na mama yake na Diamond kweli wana vita, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba hizi ni trending tu ili waweze kujipatia umaarufu pamoja na kukuza career za watoto zao kwenye swala zima la muziki kwenye industry yetu ya Bongo. Hem, drop ya comment hapo chini up to next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bado alikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.